Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika simulizi yetu mpya tamu ya kijasusi, upelelezi na mapigano iitwayo Kikosi cha Siri. Simulizi iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Nikukaribisha kwa burudani, elimu na mafunzo kibao. Simulizi yetu inaanza kama ifuatavyo, msikilizaji. Milango ya kanisa ilikuwa iko wazi na watu wakiendelea kuingia. Toka saa 8 za mchana watu walikuwa wamekwisha anza kuwasili katika kanisa la Mtakatifu Arubano. Hadi ilipofika saa 9 alasiri tayari kulikuwa kuna idadi kubwa sana ya watu kanisani. Katika viunga vya kanisa wengine walikuwa wakijipanga tayari kuwapokea maharusi pindi watakapowasili. Katika sehemu ya kuegeshea magari kulikuwa kuna magari mengi, na ili iliashiria kwamba harusi ile ilikuwa ni ya watu wenye kujiweza kifedha. Saa 9:12 msafara wa bwana harusi ukawa umewasili kanisani ukiwa na magari 6 ya kifahari. Bwana harusi alishuka garini na kusalimiana na watu waliokuwepo pale nje. Mpaka muda huo bibi harusi hakuwa ametokea, hivyo akaendelea kumsubiri. Saa 10 kasorobo ilifika bila bibi harusi kutokea. Bwana harusi akawa ameanza sasa kuingiwa na wasiwasi, na macho yake alikuwa anaelekeza katika saa ya mkononi kuitazama namna mishale jinsi ilivyokuwa inasogea. Alijaribu kumpigia bibi harusi simu lakini haikuwa inapatikana. Jason, kuna tatizo gani? Mbona bibi harusi amechelewa sana? Hebu fuatilia tafadhali, kwani ibada inakaribia kuanza na hapatikani simuni. Bwana harusi akamtumia ujumbe mwenyekiti wa kamati ya maandalizi lakini hakujibiwa. Muda ulizidi kwenda na watu wakiwa wanaendelea tu kujiuliza kilichokuwa kimemfanya bibi harusi kuchelewa namna ile. Mara ikafika gari ya mwenyekiti wa kamati ya maandalizi, akashuka garini na kuuliza alipo bwana harusi, akawa ameelekezwa na kumfuata huku akiwa anakimbia. Alifika katika gari la bwana harusi, akafungua mlango na kumtaka bwana harusi ashuke. Haraka haraka akawa amemshika mkono kwa kumvuta pembeni kwenye maua. Jason, kuna nini? Mbona hunijibu jumbe nilizokuwa nakutumia? Nancy yuko wapi? Kuna tatizo gani mpaka sasa hivi hajafika? Akauliza bwana harusi kwa wasiwasi. Hali aliyokuwa nayo Johnson, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya harusi, ilikuwa imemshtua sana. Tony, kuna tatizo, alisema Jason. Tatizo gani tena Jason? Akauliza Tony kwa wasiwasi sana. Nimepigiwa simu kwamba mpaka muda huu bibi harusi hajatokea katika ile saluni ambayo alikuwa amepangiwa kwenda kuandaliwa. Hajatokea? Akauliza Tony. Ndio Tony, hajatokea. Haiwezekani, yeye ndiye amechagua saluni ile na fedha tayari zilikuwa zimeshalipwa, kwani sasa hajatokea? Yuko wapi? Aliuliza Tony kwa ukali sana. Nilipopigiwa simu na sijakana nikawa nimeenda haraka sana hapo saluni na nikathibitisha kabisa na wahusika kwamba harusi hajatokea. Nimemtafuta katika simu nijue kwamba yuko wapi, lakini simu yake haipatikani. Hivyo nimeona nikutafute tuone kwa pamoja tunatatuaje swala hili kabla muda wa ibada hujaanza. Akasema Jason. Tony alikuna kichwa, akatoa simu yake akazitafuta namba za mchumba wake Nancy akapiga, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Akampigia simu rafiki yake Nancy aitwaye Margaret. Akampata na kumuuliza kuhusu Nancy kama alikuwa amewasiliana. Margaret akamjibu kwamba waliwasiliana asubuhi na walikubaliana kwamba watakutana kanisani. Tukawapigia marafiki zaidi ya watatu wa Nancy lakini hakuna aliyekuwa anafahamu mara alipo Nancy. Oh my God, huyu mwanamke yuko wapi? Akawaza Tony. Tony, muda unakimbia. Tujitahidi tumpate kabla ibada haijaanza. Akasema Jason, twende nyumbani kwao. Alisema Tony bila kumwaga mtu yeyote, akawa ameingia katika gari la Jason na kuondoka kwa kasi kweli pale kanisani. Haujawasiliana naye toka asubuhi? Jason akameuliza. Niliwasiliana naye mida saa 4 hivi na akaniambia kwamba anajiandaa ili aelekee saluni. Toka hapo sikumpata tena kwenye simu. Yuko wapi? Au amechagua kwenda saluni nyingine? Kama ameamua hivyo, kwa nini sasa tusijulishe? Au amepata na tatizo? Na kama ana tatizo, kwa nini sasa sijulishe pia? Akasema Tony na kuchukua tena simu yake akajaribu kumtafuta Nancy bila mafanikio. Kwa nini lakini akafanya hivi katika siku kubwa kama hii? Kama ana tatizo lolote lile angeweza kutoa taarifa tumsaidie. Tukaweza kutatua tatizo hilo kuliko kukaa tu kimya hadi muda huu wa kuanza ibada. Akasema Jason, na simu ya Tony ili ikaita, ilikuwa ni mwalimu wa dini pale kanisani. Mwalimu John anapiga. Akasema Tony, ongea naye tumueleze kwamba bi harusi amepata dharura kidogo ile, ila tumetoka mara moja kumfuata. Akasema Jason ambaye yuko katika usukani. Tony akashusha pumzi na kupokea ile simu. Mwalimu akasema, Tony, padri yuko tayari kabisa kwa kuanza ibada, lakini nimeambiwa kwamba umetoka. Nini kinachoendelea? Akauliza. Mwalimu, ni kweli nimeondoka kidogo, Nancy amechelewa kuja kanisani, hivyo tunakwenda kumfuatilia ili tuweze kuwahi ibadani. Hebu naomba mtusubiri kwa nusu saa tu zaidi, tutakuwa tumesharejea tayari. Samahani sana kwa usumbufu mwalimu. Akasema Tony. Sawa Tony, ngoja basi nikazungumze na padri ili aweze kuwasubiria. Akasema Mwalimu John. Hii ni aibu kubwa sana tumeipata. Inaonyesha kabisa wazi kwamba hatukuwa tumejipanga kamilifu, akasema Tony akiwa amekasirika sana. Hatupaswi kabisa kujilaumu Tony, kwani kama ni kujipanga basi tulijipanga vizuri sana. Na watoto ambao wako kwenye msafara bi harusi wameshafika saluni toka saa 4 asubuhi. Kikundi cha matarumbeta nacho tayari kiko pale kinamsubiria bi harusi tu, kwa hiyo kosa haliko upande wetu. Kila kitu tulikuwa tumekiandaa vizuri kabisa. Nancy ndiye ambaye alikuwa anapaswa kulaumiwa hapa, akasema Jason. Sikutegemea kabisa kama Nancy angeweza kufanya jambo la kijinga kama hili, alisema Tony kwa hasira sana. Usijali Tony, tutampata tu Nancy na tutawahi ibada tu, hata kama itakuwa ni saa 12 lazima ndoa ifungwe leo, akasema Jason. Jason, sijapendezwa kabisa na hiki ambacho alichokifanya Nancy. Ninachoshangaa ni kwamba toka nimekuwa naye katika mahusiano hajawahi kabisa kufanya kitu kama hiki. Kila anachokifanya amekuwa akinieleza, na shangaa sana katika siku kubwa sana kama hii. Kwa nini sasa kafanya hivi? Kwa nini amekaa kimya hadi muda huu wakati anafahamu fika kabisa muda wa ibada ndio ulikuwa unaanza? Akauliza Tony. Tony, ondoa hofu. Ninawafahamu kabisa wanawake. Anaweza kafanya hivi ili tukupe tumbo joto. Usiwaze kabisa na hili swala, litamalizika tu leo leo, alisema Jason wakiwa wamesimama katika mtaa. Tony macho yake hakuwa katika saa yake ya mkononi. Tunalizitafuta namba za wazazi wa Nancy, akajaribu kupiga lakini nazo pia zilikuwa zinapatikana. Akahisi kijasho chembamba kwa kinamtoka. Jason, nimewahi kusikia simulizi za watu wakiwa wanaachwa kanisani siku ya harusi. Hebu naomba usinitokee mimi leo, akasema Tony, na Jason akacheka kidogo. Come on Tony. Mambo gani ambayo umeanza kuwaza? Jambo kama hilo halitoweza kabisa kutokea. Nancy ninayemfahamu mimi hawezi kabisa akafanya jambo kama hilo. Ninachokihisi hapa mimi, yawezekana tu aliamua kubadilisha saluni na kwenda katika saluni nyingine, na yawezekana huko alikokuwa ameenda akakutana na foleni kubwa, au kuna mahali ambapo alikuwa amekwenda au amekwama. Kuna mambo mengi sana ambayo anakuwa anaweza kusababisha mtu akachelewa kufika kanisani. Hivyo mawazo ya kuachana siku ya harusi hebu yafute kabisa, akasema Jason na kufungua muziki. Just listen to the music and relax, akasema Jason kwamba sikiliza muziki tu na ujiachie. Jason, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana na siwezi kabisa kukuficha kitu chochote kile. Nimeanza kuogopa. Ninasema kwamba ninaogopa kwa sababu hakuna sababu yoyote ya kuweza kumfanya Lucy asitoke kanisani hadi tu muda kama huu. Nafahamu kama kuna tatizo lolote lile, lazima angenipigia simu na kunijulisha, lakini toka nilipokuwa nimezungumza naye saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi kimya tu na hapatikani simuni, akasema Tony. Tony, kwa nini unahisi hivyo? Wewe na Nancy kuna jambo ambalo lilikuwa liko sawa? Akauliza Jason. Hatuna tatizo lolote lile na hatujai kabisa kuwa na tatizo. Kama mjai kuwa na tatizo, kwa nini sasa unakuwa unaweka mawazo kama hayo kichwani mwako? Akauliza Jason. Jason, ni hisia zangu tu, yani zinanifanya mpaka niamini hivyo. Tazama hata namba za wazazi wake pia hazipatikani. Hii inanipa wasiwasi sana mkubwa, akasema Tony. Nimemfahamu Nancy kupitia kwako, lakini naweza kukuhakikishia kwamba si mwanamke anayeweza kufanya kitendo kama hicho. Sote ni mashahidi wa upendo mkubwa sana alionao kwako. Anakupenda kupindukia mpaka si wengine tunakuwa tunaona wivu. Naamini lakini ipo sababu ambayo ilikupelekea mpaka akawa amechelewa namna hii kuja kufika kanisani. Tukifika nyumbani kwao tutajua tu, akasema Jason. Walifika mpaka nyumbani kwa kina Nancy na kukuta geti lilikuwa limefungwa. Hakukuwa na shamra shamra wala dalili zote zile za sherehe kama ilivyokuwa imezoeleka. What is going on here? Akauliza Tony akiwa anashuka haraka haraka na kwenda kuchungulia ndani kupitia upenyo uliokuwa pembezoni mwa geti, lakini hakukuonekanika kuwa dalili zote zile za kuwepo mtu ndani. Jason, hii inashangaza sana. Hakuna dalili zozote zile za kuwepo kwa mtu ndani, akasema Tony na kumfanya Jason naye ashuke garini na kuenda kuchungulia mle ndani. Where are they? Akauliza Jason kwamba wako wapi, akiwa anachukua simu yake na kupiga kwa wenzao walioko kanisani kuwaulizia kama bibi harusi amekwisha kufika. Jibu likawa lile lile kwamba bado hajatokea. Saa 10:30 sasa, na muda huu ilikuwa inatakiwa tayari ibada hiyo imeanza. Yuko wapi Nancy? Akauliza Tony. Tuwaulize majirani, akasema Jason, na kwa haraka sana akaenda kugonga geti la nyumba ya karibu na ile ya kina Nancy, na mama mmoja hivi amefungua mlango. Mama, shikamoo, akasema Jason. Marhaba kijana, habari, karibu. Asante mama, nikusaidie nini? Anaulizia tu hawa nyumba hii hapa jirani wamekwenda wapi? Mimi nitajuaje baba kuhusu maisha yao? Akauliza yule mama. Nadhani unafahamu Nancy, yule binti yao yule. Leo ni harusi yake na yule mwenzangu pale ndio anayemuoa. Lakini mpaka sasa hivi hajatoka kanisani, tukaona kwamba tuje hapa kujua kuna tatizo gani. Tujaribu kuchungulia mle ndani, hakukuwa na dalili zote za watu kuonekanika, akasema Jason akionekanika kuchanganyikiwa sana. Baba, ninamfahamu yule kwa kumuona tu, lakini simfahamu hata jina lake. Nimekuwa nikimuona katika gari lake na sijai kabisa hata mara moja kuzungumza naye. Hata wazazi wake pia hawanaga mahusiano yoyote na watu hapa mtaani, hivyo siwezi kabisa kujua wamekwenda wapi.
Poleni sana vijana wangu, wakati mwingine mwage mnachunguza familia kabla ya kuoa. Familia nyingine hazifai kabisa kuoa. Kama ningelikuwa na mwanangu wa kiume nisingekubali kabisa akawa katika familia kama hii, alisema yule mama. Da, aise. Akasema Jason na kutizama chini. What are we going to do? Akajiuliza kwamba ndakwenda kufanya nini, alafu akawa ameamwaga yule mama, akarejea katika gari lilokuwa kwa Tony. Wanasemaje majirani? Hafahamu chochote kile, hajawajulisha kama kuna harusi. Anadai kwamba hawana mahusiano mazuri na kina Nancy. Jason, nimechanganyikiwa aisee. Ni saa 11 sasa hivi na sijui mahala ninapoweza kumpata Nancy. Akasema, relax brother, we must find her. Akamaanisha kwamba lazima tumtafute. Find her where? Sehemu pekee ambayo tungeweza kumpata Nancy au kujua mahali aliko ni hapa nyumbani kwao, lakini nako pia hayupo wala hakuna hata mtu, hata simu zao wote wazazi wake hazipatikani. Jason, hapa hakuna ndoa tena hapa. Akasema Tony kwa hasira sana. Tony, please don't give up. Akamaanisha kwamba usikate tamaa, hata kama ni usiku lazima ndoa ifungwe leo. Ndoa hiyo nitafunga na nani kama Nancy haonekaniki? Akauliza Tony. Tony, mapema sana kuweza kukata tamaa. Hakuna sehemu nyingine ambayo tunaweza kumpata labda. Hakuna ndugu zake wengine ambao unawafahamu tuwaulize? Akauliza Jason. Nimeuliza karibu marafiki zake wote lakini hakuna anayefahamu mahali aliko. Nimechoka na sijui tutamtafutia wapi kwani siwafahamu ndugu zake wengine. Akasema Tony. Jason akawa ameenda katika gate na akapanda na kuchungulia ndani ili awe na uhakika kabisa kama kweli mle ndani hakukuwa na mtu, na kumwacha Tony akiwa ameegemea tu garini huku akiwa hana cha kufanya. Mara ujumbe ukaingia katika simu yake kwa utazama, ulitoka kwa Nancy. Aliufungua haraka haraka sana na kusoma taratibu. Alihisi miguu yake inaisha nguvu, akamuita Jason. Jason. Tony, hakuna mtu mda. Akasema Jason na kugeuka akamshuhudia Tony akiwa amelala mchangani akionekanika hana nguvu kabisa. Akaruka na kumfuata Tony. Tony. Akamuita lakini Tony hakuweza kuongea chochote kile. Tony, nini ambacho kimetokea? Akarudi Jason kaka anamuinua Tony akampukuta mchanga na kumuingiza garini. Tony akampa ishara angalie kwenye simu. Jason akachukua simu na kusoma ujumbe ambao walikuwa wametumiwa Tony. Oh my God. Akasema na kurejea kusoma tena ule ujumbe. Hapana, huyu si Nancy. Lazima kuna mtu ambaye ametumia simu yake kuweza kutuma ujumbe kama huu. Nancy hawezi kabisa kufanya kitu kama hiki. Akasema Jason na kupiga namba za simu za Nancy lakini simu yake haikuwa inapatikana. Hizi sarakasi gani ambazo zinaendelea hapa? Akajiuliza kwa kumtizama rafiki yake ambaye alikuwa ameegemea kitini tu, hana nguvu na hajui nini cha kufanya. Nimekuwa nikiona mambo kama haya ya kuachana siku ya harusi katika filamu, lakini sikuwahi hata kuota kama iko siku nitakuja kushuhudia jambo kama hili kwa macho yangu mwenyewe, tena katika harusi ambayo nimeisimamia mimi mwenyewe kuweza kuiandaa. Nimechanganyikiwa sana aisee. Aliweza Jason na kuchukua simu kama wapigia wenzake ambao wako kanisani kuuliza kama bibi harusi ametokea, lakini jibu lilikuwa ni lile kwamba bibi harusi hajaonekana. Tayari watu walikuwa wamekwisha kata tamaa na wengine kuanza kuondoka. Jason akawaeleza wanakamati waliokuwepo kanisani kwamba wawazuie watu wasiondoke. What are you going to do? Akauliza kwamba tunakwenda kufanya baada ya kuzungumza na wenzake kanisani. Akarudi tena kusoma ule ujumbe ambao ulikuwa umetoka kwenye simu ya Nancy kwa mwanamke ambaye alikuwa anatakiwa kuolewa na Tony. Tony, najua kwa hivi sasa utakuwa umechanganyikiwa sana kwa kutokujua niko wapi. Samahani sana, sitaweza tena kuendelea na mipango ya ndoa yetu leo. Nasikitika sana kwa kushindwa kutimiza ndoto yetu. Nafahamu kwamba nimekuumiza sana kwa kukufanyia hivi, lakini naamini siku moja tutaonana na nitakueleza kwa nini nimechukua maamuzi kama haya. Pole sana Tony, na nakuomba msamaha. Alishusha pumzi na kumtizama Tony ambaye alikuwa ameegemea kiti, machozi yakiwa yanamtoka. Mpaka hapa hakuna ndoa tena. Tony alikwisha hisi kitu kama hiki toka mapema sana. Pamoja na ndoa kutokuwepo leo, lazima tufanye jambo. Akawaza Jason na kumshika Tony bega na kumpukuta mchanga. Tony, pole sana. Nimeusoma ujumbe huu hapa wa Nancy na kuelewa vizuri sana. Jason, why me? Akauliza Tony kwa uchungu sana kwamba kwa nini mimi? Why today? Akauliza kwamba kwa nini tena, yani kwa nini leo? Akaendelea kuuliza tu huku macho yake yakitoka na machozi. Tony, hakuna aliyetegemea jambo kama hili kwamba lingetokea siku ya leo. Hatujui kwa nini Nancy amefanya hivi na alivyokuwa amefanya, lakini ni wazi kabisa lazima ipo sababu ambayo imempelekea mpaka Nancy akaamua kufanya hivi kwa siku ya leo, na hatuwezi kupata sababu kwa nini amefanya hivi kwa sababu hatufahamu mahali alipo, alisema Jason. Mungu wangu, kwa nini mambo haya yamekuja kunitokea mimi kwenye siku kama hii? Kwa nini leo? Nitauweka wapi uso wangu mimi? Nimemkosea nini Nancy akanitenda hivi? Akauliza Tony kwa uchungu mkubwa sana. Tony, usijilaumu tafadhali. Umefanya kile uliloweza. Ulimpenda mchumba wako kwa moyo wako wote, na sisi sote pia ni mashahidi kabisa upendo wako kwake, hivyo hakuna kosa upande wako. Umefanya kila ulilokuwa unapaswa kulifanya, lakini yakatokea haya. Kila jambo hutokea kwa sababu maalum.
Huwezi kabisa kujua kwa nini limetokea jambo kama hili tena siku ya leo. Inawezekana Mungu ana makusudi naye, na japokuwa ilikuwa inauma sana na mioyo yetu imevunjika, lakini tunapaswa kuweza kumshukuru yeye kwa hili ambalo lilikuwa limetokea. Usivunjike moyo, kwani anaona mateso ya moyo wako, naye atasimama na wewe. Hata maandiko matakatifu katika Isaya 41 mstari wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mwisho kabisa katika Mhubiri 3 mstari wa 6 anasema kwamba kuna wakati wa kutafuta na kuna wakati wa kupoteza. Kwa mistari michache inatuthibitishia kwamba Mungu hajakuacha, yuko pamoja na wewe na atakushika mkono. Kumpoteza Nancy ni mwanzo wa kumpata mwingine ambaye ni bora zaidi kuliko huyo. Hebu nakuomba usifadhaike rafiki yangu. Yamekwisha tokea na lazima tukubaliane na matokeo. Maisha yaendelee. Akasema Jason, na Tony akawa amegeuka na kumtizama. Baada ya dakika 2 akasema, thank you Jason. Najisikia fahari kubwa sana kuwa na rafiki kama wewe ambaye unaweza kusimama na mimi katika jambo kubwa sana kama hili na kunipa faraja. Kwa maneno hayo uliokuwa umenielezea na kutoka katika Biblia takatifu, nimepata faraja na imani kabisa. Naamini kwamba jambo hili lilikuwa limetokea ni kwa makusudi ya Mungu pekee. Japokuwa moyo wangu mimi bado unaniuma sana mno tena kwa kitendo hiki, lakini nafuata ushauri kwamba tukubaliane tu na kile ambacho kilichotokea tayari, na tayari nimekubali kwamba hakuna ndoa tena. Na sasa ameniacha katika siku yetu kubwa sana. Hata hivyo huu sio mwisho wa maisha, lazima maisha yaendelee. Akasema Tony, na uso wa Jason ukaonekana kutabasamu. Jason, jambo lililotokea ni aibu kubwa sana, lakini hatuna namna, lazima tuibebe aibu hiyo. Hata hivyo watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kuungana na sisi, hatuwezi kabisa kuacha wakaondoka. Kwa kuwa sherehe ilikuwa imeandaliwa na watu walikuwa wamekuja kusherehekea, basi wataarifu watu kule kanisani na ukumbini kwamba wasiondoke, tunakwenda kanisani, nitawaeleza ukweli wa kilichotokea na kuwaomba msamaha kwa kupoteza muda wao. Akasema Tony na kufuta machozi. Jason, endesha gari turejee kanisani. Akasema Tony, na safari kurejea kanisani kama imeanza. Tayari ilikuwa ni saa 12 waliporejea kanisani. Bado watu walikuwepo kanisani wakiwa wanasubiri kufahamu kile ambacho kinachoendelea. Baada ya gari la Jason kuwasili kanisani, Tony alishuka. Watu walimkimbilia kutaka kujua kilicho kimetokea. Akawataka wote kuingia kanisani, alafu akamfuata padri akamueleza kila kitu kilicho kimetokea. Padri akampa maneno ya faraja sana kuhusu tukio lile na kumbariki, alafu wakaingia kanisani ambako watu wote walikuwa wamekusanyika. Bila kupoteza muda, Tony akawa amechukua kipaza sauti na kusimama mbele yao. Ndugu zangu, poleni sana kwa siku ya leo, akasema Tony. Naona nyote sura zenu hazina tabasamu, msifadhaike ndugu zangu. Wekeni tabasamu katika sura zenu, kwani kila jambo linalotokea ni mipango ya Mungu. Akasema Tony na kujilazimisha kutabasamu. Ndugu zangu, muda umekwenda sana na wengi wenu mmekuwepo hapa kanisani toka mchana, hivyo sitaki kuchukua muda mrefu sana. Ndugu zangu, napenda kuchukua nafasi hapa kuwajulisha kwamba rasmi kwamba ile tukio kubwa ambalo lilikuwa limetuleta hapa si leo la ndoa kati yangu mimi na Nancy halitaweza kufanyika kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Tony akanyamaza kabla ya minong'ono kuanza, na watu wakawa wanataka kujua nini ambacho kimetokea na kupelekea ndoa ile kutokufungwa. Baadaye akamfuata Tony akamnong'oneza jambo, alafu Tony akasema, ndugu zangu, naombeni niweke wazi kwenu kwamba kilichopelekea mpaka ndoa hii kushindwa kufungwa leo ni kutokana na bibi harusi mtarajiwa kushindwa kutokea kanisani. Nilikuwa nimewasiliana naye saa 4 asubuhi ya leo na akanieleza kwamba alikuwa anajiandaa kuelekea saloni kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi, lakini hadi tunafika kanisani hakuwa amefika saloni wala hakuwa akipatikana. Hivyo basi ikanilazimu mimi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi tuanze kumfuatilia kujua tatizo ni nini ambalo limempata, lakini jitihada zetu zikawa zimegonga ukuta, hatukufanikiwa kumuona. Mimi na mwenzangu hapa tukiwa tunatafakari nini cha kufanya baada ya kushindwa kumpata, nikawa nimepokea ujumbe kutoka kwake, na katika ujumbe huu alikuwa ameeleza kwamba hataweza kufika kanisani na kwamba ule mpango wetu wa ndoa haupo tena. Hakutoa sababu nyingine ya kwa nini hatujafuata funga ndoa leo na mimi. Akanyamaza na kujikaza asitoe machozi huku minong'ono ikizidi kanisani. Kwa hiyo akasema Tony ili kuweza kuwanyamazisha watu na wote wakawa wamenyamaza kumsikiliza. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa haitakuwepo tena, na lakini tunaambiwa kwamba tushukuru kwa kila jambo, hata yale ambayo yalikuwa yametuumiza na kutuvunja mioyo. Pamoja na hili lilokuwa limetokea, napenda kuwaomba ndugu zangu, tukitoka hapa twendeni wote ukumbini, kwani sherehe ambayo ilikuwa imeandaliwa itaendelea kama kawaida, kwa leo hii pia ni siku ya kuzaliwa na sherehe zote mbili zinatakiwa kuweza kufanyika ukumbini. Kwa hiyo bado hakijaribika kitu. Asanteni sana. Akasema Tony na kushuka. Baada kama ameshika kipaza sauti na kutoa maneno machache ya nasaha kwa wote waliokuwemo kanisani.
Alafu akawabariki na kuwataka waende kwa amani. Tony alizungukwa na watu ambao walikuwa wakimpa pole na wengine walikuwa wakilia, hasa ndugu zake wa karibu. Kitendo kile kiliwahuzunisha mno watu wote, lakini Tony alijitahidi kukaza moyo na kuwasihi watu wasifadhaike, bali waendelee kuwa na amani mioyoni mwao. Walitoka kanisani na kuelekea katika ukumbi ambao sherehe kubwa ilikuwa imeandaliwa na tayari kulikuwa kuna idadi kubwa ya watu ukumbini. Taarifa za kilichotokea kanisani tayari zilikuwa zimekwisha kuwafikia hadi ukumbini na kuamsha hasira kwa baadhi ya watu, hivyo kulazimu kamati ya maandalizi kuwasihi wasiondoke, kwani kila kitu kitaendelea kama kilivyokuwa kimepangwa. Baada ya kufika ukumbini, watu wakajulishwa kwamba tayari Tony alikuwa amekwisha wasili, hivyo wajiandae kumpokea. Kulitokea shangwe kubwa sana ambayo haikutarajiwa wakati Tony akiwa anaingia ukumbini akiwa peke yake huku akicheza. Walimshangilia sana huku wengine wakiungana naye kucheza kwa furaha kweli kweli. Kwa shangwe ile iliyokuwepo ukumbini ilimfanya Tony amwage machozi ya furaha pale alipopewa kipaza sauti azungumze kwa machache tu kwa watu waliokuwa ukumbini. Ndugu zangu, mtanisamehe sana, machozi sio ya huzuni bali ni machozi ya furaha kwa upendo mkubwa sana ulionyesha kwangu. Sikutegemea kama eti ningeweza kuikuta hali kama hii hapo ukumbini. Kwa tukio lilokuwa limetokea, nitegemea kwamba kukuta watu wenye huzuni na waliokuwa wamevunjika mioyo yao, lakini umekuwa ni mshangao mkubwa sana kwangu hiki ambacho nilichokishuhudia. You guys are wonderful, akasema na kufuta machozi ya furaha huku watu wakiwa wanashangilia. Thank you, thank you so much everybody. Alimaanisha kwamba nashukuru na washukuruni sana sana kila mmoja. Akasema Tony na watu wakawa wamenyamaza wakaendelea kumsikiliza. Siku ya leo nitarajia kuweza kupiga hatua nyingine katika safari yangu ya maisha kufunga ndoa, lakini kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu jambo hilo halikuweza kutimia. Haya yote ni mambo ambayo yanayotokea katika maisha na jambo kama hili linaweza kumtokea mtu yote yule. Mimi sio wa kwanza kukutwa na jambo kama hili. Wengi amekwisha wakuta mambo kama haya, hivyo linapokuwa limetokea jambo kama hili, usifadhaike, mshukuru tu Mungu, kwani hujui amekupangia nini huko mbeleni. Nawashukuru sana marafiki zangu, hasa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye nilikuwa naye wakati nilikuwa napokea ujumbe kutoka kwa mchumba wangu Nancy, akinielezea kwamba hataweza kuendelea na mipango ya ndoa yetu. Jasoni alifanya kazi kubwa sana kuweza kunirejesha katika hali yangu ya kawaida, kwani tayari nilikuwa nimeona maisha yangu yamefikia ukingoni. Nijiona tayari nimekwisha ondoka katika ulimwengu huu, lakini huyu jamaa huyu alifanya kila alichokuwa anaweza kuhakikisha kwamba narudi katika ulimwengu huu. Haikuwa kazi rahisi kwake, lakini alijitahidi sana, na kwa msaada wake nimeweza kusimama hapa mbele yenu na uso wenye tabasamu. Tony akanyamaza baada ya watu kuanza kumshangilia Jason. Ndugu zangu, sitaki kuchukua muda mwingi sana kwani tuna mengi sana kuweza kuyafanya usiku wa leo. Kwa bahati nzuri sana, siku ya leo pia ni siku yangu ya kuzaliwa na sherehe zote mbili zilikuwa zifanyike kwa pamoja usiku huu. Na kwa kuwa sherehe moja haitakuwepo, basi tuendelee kuna nyingine na kila mmoja ahisi furaha moyoni mwake na maisha yaendelee. Nawashukuru sana nyote kwa upendo wenu mkubwa sana na ninawakaribisha rasmi katika sherehe hii, akasema Tony na kushangiliwa sana. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya ndugu yetu kipenzi chetu Tony kusema machache, napenda sasa kumkaribisha mmoja wa marafiki wa karibu sana wa bwana Tony anayeitwa Stella, ambaye amesema kwamba anataka kuimba wimbo maalum kwa Tony kwa ajili ya kumpa moyo katika kipindi kigumu anachokipitia. Naomba nyote tuinuke na tuungane na Stella, tuimbe na kucheza wimbo huu hapa wa kumpa moyo ndugu yetu. Tafadhali karibu Stella, akasema muongoza shughuli. Na msichana mmoja mrefu mwembamba mwenye weupe wa kung'aa aliyekuwa amevalia gauni refu la zambarau na kumfanya aonekanike kama binti malkia akajitokeza na kuchukua kipaza sauti. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wimbo unaotaka kumwimbia rafiki yangu wa karibu Tony unaitwa I Will Survive, akimaanisha kwamba nitaweza kuishi, uliokuwa umeimbwa na Gloria Gaynor. Tony, wimbo huu hapa ni maalum kwako katika kipindi hiki kigumu sana ambacho tunakipitia. Tunakupenda sana na tunasimama na wewe katika kipindi hiki kigumu na utakivuka. Karibuni wote tuimbe na kucheza kwa ajili ya Tony, akasema Stella na kuanza kuimba. Hakuna aliyebaki amekaa kitini, wote wakainuka na kuanza kucheza, na waliofahamu wimbo huo wakaanza kuimba pamoja na Stella. Msikilizaji, simulizi yetu inakwenda kwa jina la Kikosi cha Siri. Ni simulizi ya kijasusi na kipelelezi iliyotungwa na mtaalamu Patrick CK, mtaalamu wa hizi kazi. Lakini ndani ya studio Simulizi Mix, nyuma ya mic niko mtaalamu wa hizi kazi pia kwenye swala zima la kuweka sauti, Director Owen, na kukaribisha sana kwa staili kama hiyo. Mambo yameanza kama hivyo. Najua maswali ni mengi kwamba kwa nini Nancy hajatokea. Inasemekana kwamba Nancy hakuwa mtu mbaya Lakini kwa nini siku ya harusi asitokee? Akasema kwamba sababu naye ziko nje ya uwezo wake, la siku moja atapata kumueleza mtaalamu wetu Tony kwamba kwa nini hakutokea siku ya harusi. Lakini napocheki mwamba Jason anakuwa karibu sana na Tony. Mara nyingi watu kama hao wanakuwa ni watu wabaya sana kwenye mchezo kama hii. Usikute kwamba huyu huyu wa kuitwa Jason anahusika na kumtorosha bibi harusi. Inakuwa mara nyingi hivyo, marafiki wa karibu ndio wanapenda kuwasaliti marafiki wa karibu pia. Lakini ni mawazo yangu tu msikilizaji. Ukitaka kujua kilichoendelea, kama kweli Jason ni mtu mbaya au ni mtu mzuri kama anavyoonekana katika simulizi yetu katika kuanza, basi endelea kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi kali kweli kweli, Kikosi cha Siri. Hakuna mapenzi humu. Yaani tukitoka hapa baada ya kujua chanzo cha Nancy ni nini mpaka kutoonekana kwenye harusi, basi tunakwenda kwenye ujasusi na upelelezi wa kutisha sana. Nani asiyemjua Patrick Sike kwenye kazi kama hizi? Ni yule yule mtaalamu ambaye wakati wote aliletea visa vikali sana vinavyomhusu Matayo Murumbi, simulizi ya Paniela, Jasusi Gaidi, simulizi nyingi sana huko, Jamii ya Siri na simulizi nyingi kweli kweli za kutisha na kusisimua tulipata kuburudika huko nyuma. Lakini sasa nikaribishe kwa staili kama hii hapa. Nachoweza kuambia kwa sasa hivi, kama nasema kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, ndani ya SMX App simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa, msimu wa kwanza na msimu wa pili zote ziko pale. Lakini ukiacha hapo, WhatsApp kama unatumia iPhone njoo pale pia kupitia 0677062012, sema tu unahitaji Kikosi cha Siri, basi utapewa utaratibu mzima jinsi ya kuipata yote, haina kusubiri. Kuna simulizi za kusubiri, alafu kuna hizi hapa ambazo mtu hutakiwi kusubiri kabisa, utakuipata yote mwanzo mpaka mwisho, alafu unaenda kula burudani ya kutosha. Tuko sehemu ya kwanza msikilizaji, hebu tucheki. Wimbo wetu unakwenda I Will Survive, ambao wimbo huo msikilizaji ulikuwa una maneno yafuatayo. At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. Akamaanisha kwamba wakati wa kwanza nilikuwa naogopa, nilikuwa na wasiwasi kwamba niliendelea kufikiria kwamba siwezi kuishi bila wewe kuwa pembeni yangu. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you are back from outside space. Akawa anamaanisha kwamba sasa, lakini baada ya hapo nikawa nimetumia usiku mwingi kufikiria kwamba ulinikoseaje, la ukanifanya mimi nikakuwa nikawa na nguvu. Nimejifunza jinsi ya kwenda mwenyewe na sasa hivi umerudi kutoka huko nje. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. Nasema nilitembea tu kufika hapa kutafuta na kukuona ukiwa na sura ya huzuni sana. I should have changed that stupid look. I should have made you leave your key. If I would known for just one second you would be back to bother me. Anasema kwamba ningekuacha tu uondoke kama ningeweza kujua tu hata kwa sekunde moja kwamba ungeweza kuja kuanza kunisumbua. Go now, go, walk out the door. Just turn around now. Akamaanisha kwamba sasa nenda, nenda tu, ondoka kutoka mlangoni, ondoka tu, geuka, nenda. Because you are not welcome anymore. Akamaanisha kwamba kwa sababu hauhitajiki tena hapa, ukaribishwe. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Do you think I would crumble? Did you think I would lay down and die? Akamaanisha kwamba sio ambaye ulikuwa unajaribu kuniumiza kwa kuniaga na kusema kwamba kwa heri. Ulifikiri kwamba ningekupigia magoti kukubembeleza? Ulifikiri kwamba ningelala chini pale na kufa? Oh no, no, hapana. I will survive, nitaishi. As long as I know how to love, I know I will stay alive. Akamaanisha vile jinsi ninavyojua jinsi ya kupenda, basi nitahakikisha kwamba naishi. I've got all my life to live and I've got all my love to give and I will survive, I will survive, hey hey. Akamaanisha kwamba kwa vile tu najua nina upendo wangu wote na najua jinsi ya kuweza kuishi, nitaishi, nitaishi hata hivyo. It took all the strength I had not to fall apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. Akisema kwamba ilinichukulia nguvu zangu nyingi sana ambazo zingeweza kunilalua na nikatumia muda mwingi sana kuweza kurekebisha na kuokota vipande kuviungaunga vya moyo wangu. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry. Akisema kwamba hata hivyo nilitumia usiku mwingi kujionea huruma mwenyewe. Nilikuwa nalia. But now I hold my head up high and you see me, somebody new. Akisema lakini sasa hivi nashikilia kichwa changu nikiwa nimekisimamisha na unaniona sasa hivi ni mtu mpya kabisa. I'm not that chained up little person and still in love with you. Kwamba mimi sio tu kale kama mtu kadogo kama umefungwa na minyororo nikiendelea kukupenda wewe. And so you left like dropping in and just expected me to be free. Well, akisema kwamba uliondoka tu hapo na kunidondosha ukitegemea kwamba nitakuwa niko huru. Sawa. Now I'm saving all my loving for someone who is loving me. Akimaanisha kwamba sasa natunza upendo wako kwa ajili ya mtu anayenipenda. Go now, go walk out the door, just turn around now. Akimaanisha kwamba sasa nenda, toka mlangoni, ondoka sasa.
'Cause you are not welcome anymore. Kwa sababu hauhitajiki tena hapa. Weren't you the one who tried to break me with a goodbye? Do you think I would crumble? Do you think I would lay down and die? Oh no, no, no. I will survive. As long as I know how to love, I know I will stay alive. I've got all my life to live and I've got all my love to give, and I will survive. Oh, I will survive. Go now, go walk out the door, just to turn around and now, because you are not welcome anymore. Basi hivyo ndivyo wimbo ulivyokuwa unaendelea kuimba msikilizaji, kwamba nitaishi tu. Please be strong, Tony. Alimalizia Stella huku watu wakishangilia sana. Baada ya Stella kumwambia kwamba Tony awe na nguvu, Tony akamfuata na kumkumbatia. Thank you so much Stella, umefanya kitu kikubwa sana kwangu, akasema Tony. Tony, we are here for you, akajibu Stella kwamba tuko hapa kwa ajili yako, na watu wakaanza kurejea katika sehemu zao. Please Stella, sit with me, akasema Tony kwamba Stella tafadhali kaa na mimi, na Stella akamtazama kama vile anasita hivi. Please, akasisitiza Tony kwamba Stella kaenda. Stella kaongozana naye wakawa wameenda kukaa katika sehemu ambayo walikuwa wameandaliwa maharusi msikilizaji. Tony, sehemu ilikuwa ni maalum kwa maharusi pekee. Sidhani kabisa kama ni jambo zuri kwa mimi kuonekanika niko hapa sasa kutokana na hiki ambacho kilichotokea. Watu wanaweza wakaanza kuzungumza ya kwao. Akasema Stella, Stella please ondoa mawazo yako katika harusi. Hakuna harusi tena hapa. It's just me alone. Nahitaji sana marafiki wakati huu. Ninyi pekee ambao mnaonifanya mimi nikaliona jambo lilokuwa limetokea la kawaida. Tafadhali naomba ukae na mimi, akasema Tony. Tony Abraham, msikilizaji, ngoja nikujuze. Huyu mwamba ni kijana mwenye umri wa miaka 31 ambaye hakoswi kutajwa katika orodha ya vijana wenye mafanikio katika jiji la Dar es Salaam. Mafanikio ya Tony hayakuibuka tu kama upepo, bali yalitokana na bidii kubwa sana alizofanya na kupambana bila kuchoka. Hakuzaliwa katika familia yenye kujiweza kiuchumi. Yaani wazazi wake walikuwa wakiishi katika vyumba viwili tu walivyopanga. Babake akiwa ni dereva wa daladala, huku mama yake akiwa anajishughulisha na biashara ya kutembeza matunda mtaani. Alipofikisha umri wa miaka 5, wazazi wake wakatengana na baba yake akawa ameondoka nyumbani. Tunaendelea kuishi na mama yake pamoja na hali ngumu ya maisha waliokuwa nayo, lakini mama yake alihakikisha Tony anakwenda shule na anapata kile alichokuwa anakihitaji. Akiwa darasa la 5, mama yake akapata mwanaume mwingine ambaye walipendana na wakawa wameanza kuishi pamoja. Huyu alikuwa ni mwalimu wa shule na alikuwa na msaada mkubwa sana katika maisha yao. Kwa bahati mbaya mwalimu huyu naye akafariki katika ajali ya gari na kuacha peke yao. Mama yake Tony akaendelea kupambana. Wakati Tony akiwa kidato cha pili, mama yake naye akafariki, hivyo Tony akabaki peke yake. Alipitia maisha magumu sana akiombaomba msaada kwa wasamaria wema hadi alipokuwa amekutana mama mmoja hivi ambaye alikuwa anatokea nchini Denmark, aliyekuwa na taasisi yake ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Tony akajielezea maisha yake na yule mama akachukua jukumu la kumsaidia ili aweze kumaliza masomo yake. Alisoma kwa bidii kubwa sana hadi alipomaliza masomo ya sekondari kidato cha 4. Akachaguliwa kwenda kidato cha 5. Kujituma kwake kuliwapa watu hamu ya kuweza kumsaidia, kwani alikuwa ameweza kumaliza masomo yake. Alimaliza masomo ya kidato cha 6 na kufaulu vizuri na kumfurahisha sana mfadhili wake ambaye alimtafutia chuo cha kusoma nje ya nchi, akaenda kusomea sayansi ya kompyuta ambako alifanya vizuri sana. Baada ya kuhitimu masomo yake akarejea nchini Tanzania ambako alianzisha kampuni yake ya kutengeneza programu mbalimbali za kompyuta na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na kompyuta, akimshirikisha pia rafiki yake wa siku nyingi ambaye walianza urafiki toka kidato cha 5, Stella Mlosa. Kampuni hii ilimpa mafanikio makubwa sana na hivyo kumwezesha kuanzisha biashara nyingine kadha wa kadha za masuala ya mawasiliano na pia akajikita katika kilimo. Amekuwa ni kijana mwenye kuwavutia vijana wengi kutokana na bidii yake ya kazi na kujituma hadi akafikia kuishi maisha mazuri alikuwa anaishi sasa. Sherehe ikaendelea vyema, mambo mengine kama yamefanyika usiku huu. Kila aliyekuwepo ukumbini pale alifurahi sana. Watu walikula, wakanywa, wakacheza. Ulipofika muda wa zawadi, Tony akaoga fedha, unaambiwa. Makapu mawili yalikuwa yamejaa fedha alizozawadiwa na watu. Wakati ukumbi ukiwa unazizima namna watu walivyokuwa wakimuogesha Tony fedha, Jason mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli ile akamfuata Stella akamuita pembeni. Stella, yani mpaka hapa tumejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, mambo yanakwenda vyema kabisa. Hata hivyo kuna mambo mawili ambayo nimekuitia hapa. Kwanza kuna zawadi ambayo imeletwa. Nasa alikuwa amepanga mzawadie Tony zawadi maalum usiku wa leo, na tayari zawadi hiyo imekwisha letwa hapa ili Tony aweze kukabidhiwa. Akasema Jason, huyu mwanamke ana akili nzuri. Pamoja na yote aliyokuwa ameyafanya bado anathubutu hata kuleta zawadi. Amefurahia kile ambacho alichokifanya au? Hii ni dharau kubwa sana.
Akasema Stella kwa ukali mno. Stella, hebu punguza jazba. Si kwamba Nancy amewatuma watu wao sasa hivi walete hiyo zawadi la Asha. Zawadi hiyo inatoka katika duka la kuuza vitu vya thamani, na baada ya kununua aliwaomba kwamba siku ya harusi yake walete hapa ili aweze kumkabidhi Tony. Hakuwa amemwambia Tony jambo hili, alikuwa anataka mfanyie surprise. Akasema Jason na kumtazama Stella. Kwa hiyo akaendelea Jason. Hao jamaa wameileta zawadi hiyo kama walivyokuwa wameelekezwa. Nimewaomba wanisubiri kwa dakika kadhaa hivi ili niweze kuzungumza na wewe. Jason, unafahamu kabisa kwamba Tony hawezi kuikubali zawadi hiyo. Waambie waondoke nayo tu wairejeshe kwa aliyowatuma. Akasema Stella, kama uone Stella, hatuwezi kabisa kurejesha zawadi hiyo ambayo Nancy alikuwa amedhamiria kumpa Tony. Tusimhukumu Nancy kwa yale alifanya, kwani hakuna mpaka sasa hivi anayejua amefikwa na nini hadi akaweza kuamua kufanya hiki alichokifanya. Hebu tuwe wavumilivu na tutajua tu sababu baadaye nini ambacho kwa nini amefanya hivi. Akasema Jason, vyote vitakavyokuwa amesema Jason, mwanamke yule ni shetani na hapaswi kabisa kutetewa. Yule ni sana muuaji, akasema Stella. Stella, hebu tuachane na hilo. Nataka unisaidie kitu kimoja. Akasema Jason na kumtazama Stella. Tafadhali nisaidie kufanya kila unaloweza Tony aweze kupokea hiyo saa. Jason, kwa nini sasa unakuwa mnitwisha mimi mzigo huu wakati unafahamu kabisa vyema kwamba Tony hawezi kukubali kuipokea? Tafuta namna ya kuweza kumfanya apokee. Fanya kila unaloweza. Wewe ni mtu ambaye anayekusikiliza sana, hivyo huwezi kabisa kushindwa kumshawishi akachukua zawadi hiyo ya saa. Jason, sina hakika kama Tony anaweza kuipokea na nina wasiwasi sana ninaweza kuamsha mambo mengine kabisa na kumkumbusha machungu. I don't think this is a good idea for now. Akamwambia kama sifikiri kama ni wazo zuri kwa sasa, akasema Stella. Just do it, Stella, akasema Jason. Okay, I will try. Akasema sawa, nitajaribu. Stella kama amemwambia Jason, Jason kama amemtaka amsubiri. Baada ya dakika kama 3 hivi kama amerejea akiwa na mfuko ambao ndani yake kulikuwa kuna box lenye zawadi. Akamkabidhi Stella. Swala la pili ambalo nataka nikueleze ni kwamba baada ya sherehe hii hapa kumalizika, Tony atakwenda Karen Island. Atakwenda Fungate, atakwenda na nani wakati hana mke? Stella kama ameshangaa sana. Ndio atakwenda huko. That is impossible. Haiwezekani kabisa akaenda Fungate bila kuwa na bibi harusi, na hataweza kuruhusiwa kukaa pale hotelini peke yake bila kuwa na bibi harusi. Japo programu zote kwa ajili ya Fungate lao zilikuwa zimekwisha lipwa. Kisiwa kile ni maalum kwa watu wa Fungate pekee, na linapokuwa linatokea swala lolote litakalopelekea wanandoa kushindwa kufika, basi hurudishwa fedha zao. Kwenda kule haiwezekani kabisa. Tutakachokifanya ni kwenda tu kudai fedha, alafu tutamtafutia sehemu nzuri tu aende akapumzike hata nje ya nchi tu kama ikibidi, akasema Stella. Tayari nimekwisha piga simu na kwa uongozi wa hoteli na kuhakikishia kwamba maharusi wetu watakwenda kisiwani hapo usiku wa leo, na hivi sasa wanajiandaa kuwapokea. Akasema Jason na kumshangaa sana Stella. Jason, akasema Stella kwa mshangao sana. Stella, nimekueleza jambo hili hapa ili uweze kunisaidia. Nikusaidie nini tena Jason wakati umefanya maamuzi yako bila kunishirikisha? Kwa nini umefanya hivi Jason wakati unajua kabisa kwamba ni jambo lisilowezekana? Tony hawezi kuruhusiwa kuingia pale kisiwani kama atakuwa peke yake na itamuumiza sana, akasema Stella. Stella, nisamee kwa hilo na kuahidi baada ya swala hili kumalizika tutazungumza, lakini kwa sasa hivi tufanye kila tuwezalo kwa ajili ya Tony. Nimefanya hivi ili Tony aweze kwenda kule kisiwani kupumzika. Najua kwa upande fulani hivi itamuumiza sana kila akiwa anamwaza Nancy, lakini kwa kiasi kikubwa sana itamsaidia kuweza kupumzika na kuweza kukubaliana tuna na kilichotokea, na atakapomaliza mapumziko yake basi akili yake itakuwa imeshatulia sana. Hivyo naomba unisaidie tuweze kulifanikisha hili jambo, akasema Jason. Unataka nifanye nini Jason? Nikamtafute Nancy? Akauliza Stella. Nataka uende Fungate na Tony. Are you crazy? Stella akamshangaa sana. I'm not crazy Stella. Akimaanisha kama mimi sio kichaa. Jason, unaonekana umeelewa wewe. Hapana, sijaelewa Stella. Nakuomba ukubali hicho ninachokuomba. Tony ni rafiki yetu mkubwa sana, na kwa wakati huu wa matatizo tunapaswa kuweza kufanya kila tunachoweza kumrejesha katika maisha yake ya kawaida. Anaonekana ana tabasamu usoni, lakini moyoni mwake bado na maumivu makubwa sana, hata akili yake pia haijakaa sawa. Hivyo ni jukumu letu kuweza kumsaidia. Anatutegemea sana sisi. Please Stella, don't say no to this. Akimaanisha kwamba tafadhali Stella usiseme hapana kwa hili, akasema Jason. Jason, umenishangaza sana ise. Unaweza kufikiria kitu kama hicho ambacho hakiwezekani kweli? Fungate ni kwa ajili ya wanandoa peke yake. Sasa mimi nitaendaje Fungate na Tony wakati si wanandoa? Stella, please, this is for Tony. Akimaanisha kwamba tafadhali Stella, ni kwa ajili ya Tony. Nafahamu kwamba Tony anatutegemea sana sisi katika wakati huu, lakini si kwa kufanya hivyo unavyotaka kufanya. Hili ni jambo lisilowezekana kabisa. Nitawezaje kwenda mimi Fungate na mtu ambaye sio mume wangu? Tony hata kama ni rafiki yangu wakati mimi si mke wake. Fungate wanakwendaga watu waliokuwa wamefunga ndoa, na alikuwa anapaswa kwenda Tony na mke wake, na haiwezekani kabisa kwenda na mimi na yeye. Si ni marafiki na si wanandoa, akasema Stella. Nalifahamu hilo Stella, lakini linaweza kufanyika.
Nafahamu kinachokufanya mpaka ulione kwamba swala ni gumu, lakini hautalala na Tony chumba kimoja. Pale tumelipia nyumba ya chumba cha kulala na ndoa, sebule, jiko na sehemu ya chakula, na vile vile kuna chumba cha akiba endapo kama wanandoa wataongozana na wasimamizi wao. Wewe utatumia chumba hicho cha akiba na hautalala chumba kimoja na Tony, kitu ambacho wewe unakiogopa. Jaso. Stella akataka kusema kitu lakini Jason kama amemzuia. Stella please, kama mimi ningelikuwa ni mwanamke au kama kisiwani pale wangeweza kuruhusu watu kuingia kama hotelini tu. Hoteli nyingine ningejitolea kwenda na nisinge kusumbua kabisa, lakini siwezi, na ndio maana nikawa nimekuomba wewe uende naye na utajifanya kwamba ndio mke wake. Tusipomsaidia Tony atakuwa yupo katika mawazo makubwa sana, lakini tukiwa naye karibu itamsaidia sana na swala hili ataliona kama la kawaida tu. Akasema Jason na Stella kama amevuta pumzi ndefu sana. Unasemaje Stella, uko tayari kwa hilo? I don't know Jason. Akimaanisha kwamba sijui, umenichanganya sana ise. Ninataka sana kuweza kumsaidia Tony, lakini hii ndio njia ya kuweza kumsaidia Tony. Tafadhali nenda naye tu kule kisiwani. Ukiwa kule jitahidi sana kwa kila namna, hakikisha kwamba akili yake inatulia na kulichukulia swala hili lilokuwa limetokea kama la kawaida sana na lisimchanganye kiasi kwamba akaona maisha yake hayana thamani tena. Wengi wanaofanyia mambo kama haya huathirika sana kiakili na wengine hufikia hatua hadi ya kujitoa uhai. Mwanzo sherehe ule wimbo wa Will Survive ambao nakili kwamba umemsaidia sana katika kulikubali jambo hili na kuliona la kawaida tu, akasema Jason. Ni vipi endapo kama tutasikia niko naye kule kisiwani? Huoni kama itakuwa nimejiletea matatizo makubwa sana Jason? Mpenzi wake amemkimbia siku ya harusi alafu nikaonekanika mimi niko karibu yake na baadaye ikagundulika kwamba niko naye kule kisiwani kwa fungate. Huoni kama hii hapa ni picha ambayo ni mbaya sana kwangu? Jamii itanichukuliaje? Stella, hii ni siri yetu sisi watu watatu tu na hakuna atakayejua kama uko na Tony kule kisiwani. Na isitoshe hii sio fungate, haya ni mapumziko. Hata kama ikitokea wakajua hakuna atakachoweza kufanya, kwani ukweli wote tunakuwa tunafahamu sisi. Akasema Jason. Stella kanamisha kichwa, alipata wazo la ghafla sana. Stella, muda unakimbia na mambo ukumbini yanaelekea mwishoni kabisa. Kama uko tayari kwa ajili ya swala hili, maandalizi yafanyike haraka sana iwezekanavyo. Akasema Jason. Sina namna ya kuweza kukataa swala hili, lakini je, Tony atakubali? Au sio na wasiwasi, Tony niachie mimi nitamalizana naye. Akasema Jason. Sawa. Hata hivyo itanilazimu niende nyumbani nikachukue baadhi ya vitu vyangu muhimu sana nitakavyokuwa navihitaji, akasema Stella. Thank you so much Stella. Ukifika nyumbani kwako usiondoke, kwani wakati wa kuondoka tutakupitia hapo. Tony tayari kila kitu chake kimekwishaandaliwa na kuwekwa ndani ya gari, kwani tulikuwa tumejua kabisa baada ya kutoka ukumbini leo hii hatarejea nyumbani. Akasema Jason, na Stella kaondoka bila hata kuaga mtu yote yule. Mambo yanakwenda vizuri. Mpaka hapa hakuna kilichoharibika, kila kitu kiko sawa. Naamini Tony hatakuwa na kipingamizi kuhusu kwenda kisiwani na Stella. Nitajitahidi kuweza kumshawishi ili akubali. Naamini akienda kule na Stella atamsaidia sana katika kusahau kilichotokea. Akawaza Tony kwa kipiga hatua kuelekea ndani ambako zoezi la zawadi lilikuwa linaendelea. Katika historia yangu leo nimeshuhudia mtu akiwa anakimbiwa siku ya ndoa. Sikuwahi kushuhudia swala kama hili, lakini limetokea leo katika harusi ambayo nimeisimamia mimi mwenyewe. Hata hivyo sherehe imefana mno na watu wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Tony. Hata hivyo baada ya sherehe kumalizika watu wataondoka na Tony atabaki tu peke yake, na ndipo maumivu yatakapokuwa yameanza, na ndio maana ninataka aongozane na Stella, awe naye karibu kumfanya asiwaze sana kuhusu swala hili. Aliwaza Jason. Sherehe ikaendelea na ilipokuwa imetimu saa 6 za usiku, mwongoza shughuli akawa ametangaza mwisho wa sherehe ile, na hivyo ikawa ni nafasi ya Tony kwenda kupumzika. Tony akaanza kutoka ukumbini huko akiwa anasalimiana na watu mbalimbali, akiwa sambamba na Jason ambaye alikuwa anamuongoza hadi katika gari lake. Zawadi za fedha na nyingine ndogo ndogo zikaingizwa katika gari la Jason na kisha akawa ameondoka pale ukumbini akiwa yuko na Tony. Jason, nakushukuru sana kwa kazi kubwa sana mlioifanya leo. Kwa kiasi kikubwa mmeweza kunisaulisha kama kuna tukio ambalo limetokea leo. Sina cha kuwalipa kwa upendo mkubwa sana ambao ulionyesha mimi. Akasema Tony wakiwa hapo garini. Come on Tony, it's nothing. Akimaanisha kwamba sio kitu Tony, akasema Jason. Hili ni deni kubwa sana ambalo sijui nitalipa vipi. Nilitegemea kwa aibu kubwa sana, lakini imekuwa ni tofauti na nilivyokuwa nimetegemea. Watu wote wameniunga mkono, hasa pale Stella alipokuwa ameimba ule wimbo I Will Survive. By the way, yuko wapi Stella? Amepotea ghafla, sijamuona tena, akasema Tony. Tony, kuna jambo ambalo napaswa kuweza kulifahamu, akasema Jason. Jambo gani Jason? Kuna tatizo Stella amepata? Akauliza Tony kwa wasiwasi sana. Unakwenda Garden Island katika fungate kama ilivyokuwa imepangwa. Kama ni Jason, fungate ya nini tena? Wakati mambo yameshaharibika na hakuna tena ndoa. Siwezi kabisa kwenda tena huko. Tutajulisha tu kilichotokea na wataturudishia fedha zetu.
Tayari nimekwisha wasiliana nao na kuwajulisha kwamba baada ya sherehe maharusi wetu watakwenda kule, hivyo unakwenda kisiwani kupumzika. Itakusaidia sana kuweza kupunguza mawazo na ya kilichotokea, na utakaporejea baada ya wiki 2 utakuwa tayari umeshalizoea jambo hili na utaliona kwamba la kawaida, akasema Jason. Jason, kwa nini ukafanya yote wakati unajua kabisa kwamba jambo hilo haliwezekani? Nitakwendaje fungate bila kufunga ndoa? Hii si fungate ya maharusi ambayo wengi wanadai kwamba wanandoa huenda kutafuta mtoto, lakini hii hapa ni fungate ya akili. Yaani hili lililotokea ni jambo zito sana na linahitaji utulivu mkubwa sana wa akili. Kwa leo unaweza ukazani kwamba tayari umeshakwisha kulipokea na kulizoea tu, lakini bado swala hili linahitaji muda wa kutosha kwa akili yako kuweza kulipokea na kulikubali. Utulivu mkubwa na tafakari ya kina vilikuwa vinahitajika sana, na ndio maana nikawa nimeona kwamba itakuwa ni vyema kama ukienda katika kisiwa cha Karen na ukapumzika kule kwenye utulivu mkubwa sana, na utakapotoka huko akili yako tayari itakuwa imeshatulia na unaweza kabisa kulikabili jambo hili, akasema Jason. Jason, uko sahihi kabisa katika hilo unalolisema, lakini usingefanya maamuzi bila kunishirikisha kwanza. Japo nipo katika matatizo, lakini si furaha tunafanya maamuzi badala yangu. Ungenishirikisha ili na mimi nitoe mawazo yangu. I'm sorry Tony, but to be honest you need this. Akimaanisha kwamba samahani Tony, lakini kwa ukweli kabisa na kwa uaminifu nahitaji kitu kama hiki. Nakubali kwamba sijafanya vizuri, lakini kama rafiki yako na kushauri ukubali kwenda kisiwani huko ukapumzike kwa wiki 2 au hata zaidi, na kama ukiona kwamba inafaa, jambo hili limetokea leo na kuanzia kesho litakuwa ni gumzo hapa kwenye jiji. Wewe ni mtu ambaye unajulikana sana hapa jijini, hivyo kitendo cha Nancy kutokea kanisani kitakuwa ndio mazungumzo ya kesho hapa jijini. Kila utakapopita tutakuwa na kuonyesha vidole. Hii itakuzidishia msongo wa mawazo, na ndio maana nikawa nimeona kwamba ni vyema kama ukienda kule kisiwani kupumzika ambako hakuna magazeti ya udaku wala hakuna mwandishi wa habari yote atakayeweza kukufuata kule, na hii itakusaidia sana akili yako kutulia, akasema Jason. Jason, sababu kama nilikuwa nimekutamkia awali, kwa ufafanuzi huo sasa nimeanza kuelewa kwa nini ulikuwa umeamua kufanya maamuzi kama haya. Hata hivyo kuna tatizo. Kisiwa kile maalum kwa ajili ya wanandoa tu peke yake, na siwezi kabisa kuruhusiwa kuingia nikiwa niko peke yangu. Kwa hiyo swala hili halitawezekana kabisa, labda tu tutafute sehemu nyingine ya kuweza kwenda kupumzika, akasema Tony. Usihofu kuhusu hilo, tayari nimesha kulimaliza. Mmelimaliza kivipi? Akauliza Tony. Utakwenda na Stella. Stella? Tena akashangaa sana. Ndio. Utakwenda kisiwani na Stella, tayari nimekwisha zungumza naye na amekubali kwenda na wewe. Atajifanya tu ni mkeo uliyefunga naye ndoa na utakuwa naye kisiwani kwa muda wote wa wiki 2. Jason, kwa nini umemchagua Stella? Yule si ni rafiki? Hakuna tatizo Tony. Haikuwa rahisi Stella kukubali, na hizo hofu zako zote tumekwisha kuzijadili na tukafikia mwafaka, na Stella akakubali kwenda na wewe huko kisiwani. Tony, sisi pia tumeumizwa sana hili jambo ambalo limekutokea. Sisi tunafahamu namna gani ambavyo ulikuwa unampenda Nancy, na tulikuwa tumeweka juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba ndoto yako na Nancy ya kuishi pamoja basi inakuwa inafanikiwa. Hivyo hatuwezi kuacha peke yako. Tutasimama na wewe kuweza kukushika mkono hadi dakika ya mwisho. Furaha yako ni furaha yetu sisi pia. Hivyo hakuna kati yetu ambaye atakayekuwa na furaha kama na wewe pia hauna furaha. Ni kwa sababu hiyo tu Stella yuko tayari kuongozana nawe kisiwani, akasema Jason. Jason, pamoja na jambo hili kuwa jema sana, lakini naona kabisa kama linaweza kuongeza matatizo zaidi. Vipi kama endapo kama itagundulika kwamba niko kisiwani na Stella ambaye watu wote watafahamu kwamba ni rafiki yangu? Hii itakuwa ni hadithi mpya kabisa. Tutasema kwamba baada ya kuachwa na mchumba wangu nimekwenda fungati na Stella. Hii inaweza ikamletea matatizo pia Stella. Tumekwisha lizungumza hilo na tukaamua kwamba safari yenu itakuwa ni siri na hakuna atakayekuwa amejua kama uko kisiwani na Stella, na ndio maana akawahi kuondoka pale ukumbini kwenda kujiandaa. Tunaofahamu kuhusu jambo hili ni sisi watu watatu pekee. Nashukuru kama Stella amekubali kwa hiari yake mwenyewe kwenda nami kisiwani. Naamini kwenda kwangu huko kunaweza kunisaidia sana na akili yangu pia ikakaa sawa, akasema Tony. Walifika nyumbani kwa Stella na kumkuta tayari amekwishajiandaa kwa ajili ya safari. Akaingia katika gari la Jason, wakaondoka kuelekea katika ofisi za Karen Fungate Hotel. Mazungumzo makubwa yaliyokuwa yametawala ndani ya gari ile ni na kilichotokea katika sherehe. Walipofika ofisi za Karen Hotel wakapokelewa pale kwa furaha sana na wafanyakazi wale wenye tabasamu kubwa sana. Mizigo yake imechukuliwa na kupelekwa katika boti maalum ambayo itakayowapeleka huko kisiwani. Guys, nawatakia fungate lenye furaha sana mtakapokuwa mmerudi. Tunataka kuweza kumwona bibi harusi akianza kula udongo, akasema Jason kwa kina tabasamu mbele ya wahudumu na kumfanya Stella angue kicheko kikubwa sana. Jason, thank you for this, akasema Tony kwamba asante kwa ajili ya hili. Usijali Tony, mwana mapumziko mema, akasema Jason. Kisha kama amekumbatiana na Tony na Stella, wakachukuliwa na wahudumu hadi katika boti maalum ambayo ndani yake kulikuwa pia kuna wanandoa wengine wawili ambao nao walikuwa wanaelekea kisiwani kwa ajili ya fungate.
Alitokea nchini Kenya, boti ikawa imewashwa na safari ya kuelekea Karen Island, yani kisiwa cha Karen, ikawa imeanza. Karen Island, kisiwa cha Karen ni kisiwa kilichopo katika bahari ya Hindi na inatajwa kwamba kisiwa hiki kipo katikati ya jiji la Dar es Salaam na kisiwa cha Pemba. Kwa boti ndogo zenye kwenda kasi ni mwendo wa dakika 30 hadi 40. Jina la kisiwa cha Karen lilitokana na mwekezaji aliyekuwa ameamua kuwekeza katika kisiwa hicho, Karen Dons, aliyekuwa ametokea nchini Canada na kuja Tanzania kupumzika na mume wake aliyekuwa amefunga naye ndoa. Akiwa ndani ya boti alikuwa ametokea Pemba kwenda Dar es Salaam, alikiona kisiwa kile ambacho wakati huo kilijulikana kama kisiwa cha Mkata, akakipenda. Alipewa historia ya kisiwa kile kwamba hakikaliwi na watu kutokana na kuwa na viumbe wasiojulikana na hata wavuvi hawasogei eneo lile la kisiwa kwenda kuvua. Karen alivutiwa sana na mazingira ya kisiwa kile na alipofika Dar es Salaam akahitaji kukifahamu zaidi kisiwa kile, hivyo akaruka na helikopta kukizunguka kisiwa chote kile. Ndipo alipofanya mazungumzo na serikali kuhusu kuwekeza kwa kujenga hoteli maalum kwa ajili ya fungate. Serikali ikakubali mwanaume yule tajiri awekeze katika kisiwa kile, na ndipo alipowachukua viongozi wa dini wakaenda katikati ya kisiwa kile wakafanya maombi na kukibariki kisiwa kile, na toka wakati huo hakukuwahi kabisa na kusikika habari za viumbe vya kutisha wasiojulikana kuonekana katika kisiwa kile. Jina la kisiwa likabadilika kutoka kisiwa cha Mkata na kuwa kisiwa cha Karen. Ujenzi wa hoteli kubwa kwa ajili ya fungate ulifanyika na watu kutoka sehemu mbalimbali duniani walianza kuja kupumzika baada ya kufunga ndoa, hivyo kifanya kisiwa kile kuwe maarufu sana, si Tanzania pekee bali duniani. Walifika kisiwani na kupokewa kwa furaha sana na wahudumu waliokuwa wamejiandaa vyema. Waliposhuka ndani ya boti wakavishwa mashada ya maua na kukaribishwa kwa burudani ya ngoma. Kulikuwa na vikundi vinne vya ngoma ambavyo ni maalumu kwa ajili ya kuburudisha wageni. Walipita katika zulia jekundu huku wakiwa wanaburudika kwa burudani ya ngoma. Baada ya burudani ile nzuri, maharusi wakawa wamechukuliwa na kupelekwa katika sehemu zao. Karibuni sana maharusi wetu, hii ndo nyumba yetu mtakayokuwa mmeishi mkiwa hapa, akasema mhudumu aliyekuwa ameongoza kina Tony. Hiki ni chumba chenu cha kulala, kuna kila kitu humo ndani ambacho mlikiorodhesha wakati wa kujaza fomu. Kama kuna kitu kingine ambacho mtahitaji kuongeza basi mtajulisha tu, akasema mhudumu yule nadhifu sana akiwa anawatembeza kina Tony katika jumba ile nzuri. Karibuni sana wageni wetu, pumzikeni na kesho asubuhi mtapewa taratibu hapa jinsi zilivyo. Kama kuna tatizo lolote lile, muda wote ule mtatujulisha tu kwa simu. Muda wote mkihitaji wahudumu wa kuweza kuwahudumia wanapatikana kwa masaa 24. Mhudumu yule kama ametoa maelekezo kwa kina Tony halafu akameondoka. Nimependa huduma za hapa, yani tumepokea kama wageni wakubwa sana, akasema Tony. Tumepokea kama wanavyopokelewa viongozi wakuu wa nchi wanapokuwa wanahitaji wanapokuja hapa nchini, ila pale limekosekana gwaride tu. Akasema Stella, na wote wakawa wameangua kicheko. Tony ndiye alikuwa ameangua kicheko kikubwa sana. Umenifurahisha sana Stella. Anyway, thank you so much for doing this. Akimaanisha kwamba asante sana kwa kufanya hili. Wewe na Jason ni watu ambao mmefanya mambo makubwa sana. Siwezi kuwalipa kwa fedha. Come on Ton, akasema Stella. Stella, nakwambia kweli kwamba mambo mlionifanyia thamani yake ni kubwa sana, siwezi kumudu mimi kuwalipa kwa fedha. Kwa ninyi mnaona kwamba ni mambo ya madogo tu, lakini kwangu mimi ni mambo makubwa sana. Nilianguka mkaninyanyua, mkanipukuta vumbi. Sijui ningelikuwa wapi muda huu kama msingelikuwa nami katika mkasa huu mkubwa sana ambao nilipata. Mmeweka pembeni mambo yenu yote na kuungana na mimi kwa kila kitu ambacho nilichonapitia. Mateso yangu yamekuwa ni yenu pia. Nawashukuru sana ndugu zangu, alisema Tony. Usijali Tony, that's what friends are for, right? Akimaanisha kwamba hichi ndicho marafiki wanakuwa ni kwa ajili ya hilo. Akauliza Stella na uso wa Tony kajenga tabasamu. Stella, ilikuwaje ukapata wazo la kuimba ule wimbo wa I Will Survive? Katika yote yaliyofanyika usiku wa leo, wimbo ule ulinipa nguvu sana. Nilipata nguvu mpya ya kuweza kusonga mbele, nikajiona kwamba ni mwepesi na kucheza kama sina akili nzuri, akasema Tony. I Will Survive is my favorite song. Akimaanisha kwamba ni wimbo wangu pendwa. Ni wimbo ambao nimekuwa ninauimba kila siku ninapokuwa nimeamka na ninapolala. Ni wimbo ambao hata mimi mwenyewe unanipa nguvu sana na hali ya kusonga mbele. Rafiki yangu mmoja alikuwa amenitumia wimbo huu pale ambapo nilipokuwa nimekata tamaa kabisa ya maisha baada ya kuachwa na Frank, mwanaume ambaye alikuwa anampenda kuliko wote. Alipata mwanamke wa kizungu akawa ameniacha. Niliumia sana hisia, nilimlilia sana Mungu na kumuona kwamba hana msaada kwa kukubali kuteseka kiasi kile mimi. Sikuona tena thamani yangu mimi hapa duniani. Kuna wakati nikawa nafikiria nijitoe tu hai kuliko kuendelea tu kuteseka, kwani sikujua hata ningeishi vipi bila Frank. Akasema Stella, Stella wait. We need to have something to drink. Akimaanisha kwamba subiri, Tunatakiwa na kitu cha kunywa, utakunywa nini? Akauliza Tony. Anything soft. Akimaanisha kwamba kitu kilaini laini. Akasema Stella na Tony akawa ameenda mahala kuliko hifadhiwa chupa za vinywaji. Akachukua chupa mbili za bia. Tuendelee, akasema Tony. I was hurt. I felt like my heart was bleeding. Akasema kwamba niliumia sana. Nikahisi moyo wangu ulikuwa unavuja damu. Rafiki yangu huyo Naomi akanionea huruma sana na akanitumia wimbo ule katika simu. Nilipokuwa nimeusikiliza nikajikuta nikiwa napata hamu ya kuweza kusikia tena na tena. Nikajikuta nikiwa napata nguvu mpya kila nikiwa nausikiliza ule wimbo. Nikawa nimepata matumaini mapya, na siku iliyofuata watu wote wakawa wameshangaa nimeamka asubuhi na nikujiandaa kwenda zangu kazini. Sikuwahi kukueleza haya kwani wakati yakiwa yanatokea ulikuwa umeenda zako Japani katika ile kozi ya miezi mitatu. Tokapo wimbo ule umekuwa ni kama sala ise. Na usikiliza asubuhi na jioni, na kila ninapokuwa nausikiliza napata nguvu. Niliposikia kwamba kilichokuwa kimetokea kanisani nikawa nimelia sana, kwani nilikuwa nimekumbushwa machungu yaliyokuwa yamenipata. Nilijifungia zangu na kuimba wimbo ule, nikawa nimepata nguvu, na ndipo nilipokuwa nimepata wazo la kuja kukuimbia nawe pia. Thank you so much Stella. Your plan worked. Akamaanisha kwamba asante sana Stella, mpango wako umefanya kazi. Nilipata nguvu kubwa sana kwa maneno mazito sana ambayo yalikuwa katika wimbo ule. Na swala lilikuwa limetokea nikaona ni dogo sana. Akasema Tony, that's the power of music. Akasema kwamba hiyo ndio nguvu ya muziki. Unasema muziki unaponya. Nimeliamini hilo. Nilipona majeraha yangu mimi. Akasema Stella na kuanza kuimba ubeti wa pili wa wimbo ule. It took all the strength I had not fallen apart. Kept trying hard to mend the pieces of my broken heart. I spent oh many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head upright and you see me. Somebody new. I'm not that chained up little person and little in love with you. And so you felt like dropping in and just expect me to be free. Well, now I'm saving all my love for someone who is loving me. Go now. Go walk out the door. Hicho ningeendelea kwa msikilizaji, Kizaramo alikuwa anamaanisha kwamba ilichukua nguvu zangu ambazo nilikuwa nimevunjika, nikaendelea tu kuokota vipande vya moyo wangu na kuviungaunga tena. Nikatumia usiku mwingi sana nikiwa najionea huruma. Nilikuwa nalia, lakini sasa hivi nimeinua kichwa changu na unaniona ni mtu mpya sasa. Sijafungwa minyororo kama mtu kadogo kale ambako bado naendelea kuwa na upendo na wewe. Ambapo nilikuwa najisikia kama nilikuwa nadondoka, lakini nilikuwa nategemea kwamba nitakuwa niko huru. Lakini kwa sasa hivi nautunza upendo kwa ajili ya mtu anayenipenda. Ondoka sasa, toka nje hapo ya mlango. Akaimba Stella huku anafanya ishara ya kumfukuza mtu kutoka ndani. Tony akatabasamu na kama ameungana naye. Just turn around now cause you are not welcome anymore. Kwamba ondoka sasa kwa sababu huhitajiki tena, ukaribishwi tena hapa. Ni wewe ndiye ambaye umejaribu kuuvunja moyo wangu kwa kusema kwamba kwa heri. Ulifikiri kwamba nitaendelea kukupigia magoti tena, nitalala chini na kufa? Hapana, hapana. Nitaishi. As long as I know now how to love. Kwamba tu kwa jinsi ninavyojua jinsi ya kupenda sasa nitaishi tu. I've got all my life to live, na maisha ya kuishi, and I've got all my love to give, na upendo wa kuweza kutoa. I will survive. Nitaishi, nitaishi. Thank you so much Stella. Nashindwa hata nieleze ni furaha gani ambayo, lakini naomba uamini kwamba nimefurahi sana sana ise. Kwanza uwepo wako hapa umenipa faraja kubwa sana. Nilikuwa najiuliza sana nini ambacho kitakachotokea nitakapokuwa nimefika nyumbani, lakini nashukuru kumbe wewe na Jason tayari mlikuwa mna mpango wenu kama huu hapa kuja huku. Kuwepo kwangu huku kwa wiki mbili kutanisaidia sana, akasema Tony. Mpango huu hapa alikuwa amebuni Jason na akanieleza, lakini mwanzo sikukubali kabisa, na kama unavyofahamu namna Jason anavyokuwa anajua kushawishi watu. Nikajikuta nikiwa nakubali kuja huku. Tony, tutasimama nawe katika swala hili, hatutakuacha hata sekunde moja, akasema Stella. Huyu mwigizaji mzuri sana ise. Wahudumu wote hapo hotelini wanajua kabisa kwamba ni mke wangu ambaye tumefunga ndoa leo, akasema Tony, na wote wakawa wamecheka. Nimekuwa naye muda mwingi sana tukifanya kazi pamoja, hivyo nimekuzoea na kukufahamu vyema, na ndio maana haikunipa ugumu sana wala haikutupa ugumu kuweza kujifanya kwamba ni mkeo hadi pale ambapo tutakapokuwa tumeondoka hapa kisiwani, akasema Stella. Oh, inakaribia saa 9 sasa hivi za usiku. Nadhani kwamba ni wakati wa kwenda kupumzika. Imekuwa ni usiku mrefu sana wenye mikasa mingi sana. Mwili na akili vyote vimechoka, alisema Tony. Tony, mimi nitatumia chumba cha dharura kule kama tulivyokuwa tumekubaliana mimi na Jason. Jason ameeleza hivyo, lakini nina ombi moja kwako, akasema Tony. Naomba kama utajali ulale chumbani kwangu leo. I'm scared to be alone. Nikiwa mwenyewe kitu pekee ambacho kitakachokuwa kinanizunguka kichwani mwangu itakuwa ni Nancy. Tafadhali mbona nakuomba sana Stella. Nitakuachia kitanda, mimi nitalala hata sofani.
Akasema Tony. Tony, nadhani kwamba unafahamu kabisa kwamba mimi na wewe hatuwezi kulala chumba kimoja. Sisi ni marafiki na si wapenzi, hivyo swala hilo haliwezekani. Akasema Stella. Stella, nafahamu kwamba hofu yako ni nakuhakikishia kwamba hicho unachokiogopa hicho hakiwezi kutokea. Na kuheshimu sana wewe kama rafiki yangu na siwezi kabisa kufanya hivyo unavyofikiria. Stella, sitaweza kulala peke yangu chumbani usiku wa leo. Akasema Tony. Okay Tony, just for tonight and please behave right. Akamaanisha kwamba haya sawa, usiku wa leo tu na uwe na adabu sawa. Thank you so much Stella. Akasema asante sana. Alisema Tony kisha kama ameongozana kuelekea chumbani. Kwa kuwa ni wewe uliokuwa umetaka nije kulala humu ndani, basi lazima ufuate masharti yangu. Nenda kwanza nje, nahitaji kubadili mavazi. Akasema Stella. Tena kama ametoka nje akabadili mavazi, alafu akampisha Tony naye akabadili mavazi. Tunakamwachia Stella kitanda kama alivyokuwa ameahidi na kwenda zake kulala sofani. Hatimaye siku imemalizika. Imekwenda na mabala yake, lakini imeniachia kidonda ambacho kitachukua muda mrefu sana kupona na yawezekana kisipone kabisa. Nancy ameniumiza, amejeruhi moyo wangu mno. Nilimkosea nini hadi akanifanyia hivi? Kwa nini akasubiri hadi siku ya harusi ndipo akanitenda kitu kama hiki? Kwa nini kama hakuwa na mpango wa kuolewa na mimi asingenieleza toka mapema tu ili nisifanye maandalizi? Akawaza Tony, msikilizaji. Kila nikijaribu kutafakari swala hili nakosa kabisa jibu kwa nini Nancy amue kunifanyia kitu kama hiki. Kingine kinachonishangaza, hata familia yake pia nao pia wamepotea na hawajulikani walipo. Je, walifahamu na kushirikiana katika jambo hili? Aisee, jambo litanichukua muda mrefu sana kuweza kulifahamu. Hata hivyo nataka kuweza kujitahidi sana kutokuliwaziwa kwa sasa hivi. Nataka nihakikishe kwa gharama zote zile ile jambo hili. Nalisahau kabisa jambo hili haitakuwa rahisi katika, lakini lazima tujitahidi. Ili maisha yangu yaweze kuendelea, lazima tunifanye juhudi za kuweza kulisahau jambo hili na nisilipe uzito wote ule. Akaendelea kuwaza Tony na kujaribu kufumba macho yake, sura ya Nancy ilikuwa inamjia. Itanichukua muda mrefu sana kuweza kumsahau huyu kiumbe. Tayari kama amekwisha ingia katika kila mishipa ya mwili wangu, hivyo kumuondoa kwa haraka haitowezekana. Mapenzi yetu yalikuwa ni zaidi ya mapenzi. Tulipendana mno. Na sijui pepo gani ambao umempitia Nancy. Akawaza Tony na kurudisha kumbukumbu zake nyuma. Mambo yalivyokuwa, msikilizaji, yalikuwa yako hivi. Tunarudi nyuma katika kumbukumbu za mtaalamu Tony. Orlando Hotel jijini Dar es Salaam. Ilikuwa saa 7:20. Tony Abraham aliwasili Orlando Hotel kwa ajili ya kupata chakula cha mchana akiwa ameongozana na marafiki zake. Amekuwa akija katika hoteli hii mara kwa mara kupata chakula na hivyo kufahamika vyema. Mara tu walipokuwa wameketi mezani, mhudumu akafika na haraka kama amewasalimu na kuwauliza chakula alichokwenda wanakipenda kutumia. Tony akamchagua kula ugali na samaki na wenzake nao akawa wamechagua chakula hicho hicho pia. Baada ya muda mfupi chakula kikaletwa, akaendelea kula. Wakati akipata chakula kubadilishana lile na lile, mhudumu mmoja hivi alimfuata Tony na kumtaka waongozane, kuna tatizo ambalo lilikuwa limetokea. Gari la Tony lilikuwa limegongwa kwa nyuma na moja kati ya taa za nyuma zikawa zimevunjika. Gari lilikuwa limegonga gari ya Tony lilikuwa liko pembeni na walinzi walikuwa wamelizingira ili mwenye gari asiweze kukimbia. Nani kasababisha uharibifu? Akauliza Tony kwa hasira sana. Mkuu, ni huyu mama hapa, alisema mlinzi. Tony kama amemsogelea mwanadada ambaye alikuwa amekaa nje ya lile gari akiwa hana wasiwasi, akiandika ujumbe katika simu. Dada, habari yako? Wewe ndiye ambaye umegonga gari langu? Akauliza Tony ambaye alikuwa amekasirika sana. Yule dada akavua miwani yake na kumtazama. Samahani sana kaka, sijagonga kwa makusudi, imetokea tu bahati mbaya wakati nikiwa nageuza gari langu. Nisamehe sana kakaangu. Kwa nini nakosa makini? Don't you know how to drive? Akimaanisha kwamba hujui kuendesha. Akauliza kwa ukali Tony. Kaka, nisamehe sana, haikuwa dhamira yangu kugonga na kuharibu gari lako. Kilichotokea ni bahati mbaya tu. Kaka, nakuomba mpunguze hasira na kama utaje naomba tukae tuzungumze. Akasema yule mwanadada mrembo sana. Tuzungumze nini wakati gari langu limesharibika? Hii ndio taabu ya watu kuwa na leseni wakati hawajui hata kuendesha magari. Nafasi kubwa ya kutosha kabisa yapo kugeuza gari, kwa nini sasa ukalifuata gari langu na kuanza kuligonga? Sitaki mazungumzo yote yale. Akasema tena kana kwa gari lake. Kaka, hebu nakuomba tuzungumze, punguza hasira basi, akasema yule dada. Kaka Tony, hebu msikilize dada anataka kusema nini hapo. Akasema meneja wa hoteli ile ambaye alikuwa anamfahamu Tony. Ajali kama hizi zinatokeaga na hii si mara ya kwanza kwa magari kukwaruzana. Eneo la maegesho hapa ni dogo na ndio maana waga tunakuwa tunataka sana kuweza kuongeza sehemu ya maegesho. Hii ni bahati mbaya imetokea na inaweza kumtokea mtu yote yule. Tusijaze tena watu hapa kwa ajili ya ajali ndogo tu kama hii hapa. Tukae tuzungumze na ili tuweze kumaliza hili swala jambo. Please sana Tony. Akasema meneja hoteli ile na Tony akakubali wazungumze, wakaenda kukaa katika meza iliyoko nje ya hoteli.
Kaka samahani sana, japo ni bahati mbaya sikuwa nimekusudia, lakini nikiri tu makosa yangu, hivyo narudia tena kukuomba msamaha. Akasema yule dada. Tafadhali sema unachotaka kukisema, nina kazi nyingi sana za kufanya zinazonisubiri hivi sasa. Akasema Tony, nataka tuzungumze namna ya kuweza kufanya marekebisho katika gari lako. Nitagharamia matengenezo ya gari lako na hadi kesho asubuhi litakuwa liko tayari kabisa. Kwa muda huu ambao gari lako litakuwa lipo katika matengenezo, nitakupatia gari ambalo utalitumia tu hadi pale gari lako litakapokuwa limerekebishwa. Akasema yule dada, siwezi kuacha gari langu la thamani ulipeleke gereji bubu huko ukaliharibu. Nitatengeneza mwenyewe mahali nakokujua. Just forget about this, but next time be careful. Akamaanisha kwamba sahau tu kuhusu, lakini wakati mwingine wa makini. Akasema Tony kwa kinyanyuka. Kaka samahani, usiondoke tafadhali. Akasema yule dada, na Tony akaketi. Unataka kuniuliza nini wakati umeshaniingiza hasara tayari? Akasema Tony. Tony, right? Your name is Tony? Akamaanisha kwamba Tony, si ndio? Jina lako ni Tony. Nilimsikia meneja wakati na kuita hivyo. Ndio anaitwa Tony. Sawa Tony, naomba nikuweke tu wazi kwamba mimi ndiye nilikuwa nimesababisha usumbufu hapa na niko tayari kabisa kufanya marekebisho mahala nilipopaharibu. Nafahamu thamani na hadhi ya gari lako na siwezi kabisa kulipeleka katika gereji bubu. Nitalipeleka Labnath Garage. Wale wanajulikana sana kwa umahiri wao na wa kutengeneza magari. Ni gereji bora kabisa hapa jijini. Nitakupa gari la kutumia la hadhi yako wewe. Ninaomba unipe dakika 10 tu, gari hilo litakuwa limeshafika hapa na utalitumia kwa siku ya leo. Hautakuwa umenitendea haki kama hautanikubali nirekebishe mahali nilipokuwa nimeharibu. Akasema yule mwanadada. Baada ya kutafakari kidogo tu akasema, una hakika hadi jioni ya leo gari langu litakuwa limesharekebishwa? Nitajitahidi iwe hivyo, akajibu Tony. Okay, good. Hilo gari lije haraka sana, nataka kuondoka, nina mkutano wa muhimu sana hapa mchana huu. Akasema Tony, na yule mwanadada akamwahidi kwamba tayari amekwisha piga simu na gari liko njiani linakuja. Tony akaenda ndani kupata chakula na wenzake. Baada ya dakika 7 hivi yule mwanadada akamfuata akamjulisha kwamba gari tayari lilikuwa limewasili. Tony akatoka na kwenda kulitazama gari lenyewe hilo. Lilikuwa ni gari zuri la kifahari. Tony akalikagua na kusema, isiwe tabu, baki na gari lako, nitaita gari itakuja kunichukua. Akasema Tony na kumpa yule dada kadi yake ya biashara. Hakikisha kwamba kabla ya asubuhi kesho gari langu ndio liko tayari na limepelekwa ofisini kwangu. Akasema Tony na kuchukua mkoba wake ambao ulikuwa katika gari akamkabidhi yule dada ufunguo wa gari. Baada ya kupata chakula ikafika gari kumchukua. Hivi umeelewa msikilizaji? Yaani kwamba Tony huyu alikuwa anapewa gari yule binti la kutumia mpaka gari kitakapo imepona. Alichokifanya, akamwambia hilo gari lako liko umeleta nije nitumie, baki nalo, ila akampa funguo gari lake kwamba nenda kalitengeneza, afu kitengeneza kesho lifikishe ofisini kwangu mapema sana. Sijui unaelewa? Afu yeye akaita gari jingine akaja kumchukua. Watu wana viburi nyie. Aise, hii noma sana. Hivi sawa, hivi eti mtu amegonga gari lako leo unamwamini unamwachia gari lako afu unaondoka, alafu unamwachia tu mawasiliano kwamba namba yangu ya simu hiyo hapo, katengeneza gari ukimaliza utaniletea. Iko hivyo bana. Kuna watu wanaishi kwa staili hiyo. Kama hujaishi hivyo basi ni level tu. Tutaambiwa kwamba tutafute hela msikilizaji, ili na sisi tuwe na level kama hizo. Unamwachia tu mtu gari hata ikuumizi kama kiondoka nalo fresh tu, sababu mko ondoka nalo bana. Hii ni sehemu ya kwanza msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli, kikosi cha siri. Kipi hicho? Kinatokea wapi? Huyu dada ni nani msikilizaji? Au ndo Nancy mwenyewe? Lakini sawa, story tamu sana. Patrick CK kwenye karamu kama mnavyomjua jamaa anaga kazi mbovu. Wewe kama unahisi na kazi mbovu basi ni masikio yako, lakini mwamba hajawahi kuwa na kazi mbovu hata siku moja. Tufanyaje? Labda tuishie hapa au tuongeze kidogo? Tuongeze kidogo sana, alafu tutakumaliza sehemu ya kwanza, alafu mimi nitakukaribisha katika sehemu ya pili ndani ya SMX App. Ukiacha SMX App, njoo basi WhatsApp kupitia 0677 062 012. Pale WhatsApp pale utajipatia mwendelezo wa simulizi mpaka mwisho kabisa. Kikosi cha siri ndio simulizi yetu, upelelezi, ujasusi na mapigano ndio yako humu ndani. Yaliingiaje, yakatokea wapi, wasichane pamoja kujua. Matemurumbi atakuwepo mkweli? Endelea kunifuatilia, kama atakuwepo basi endelea kuenjoy, hata kama hatakuwepo basi burudani itabaki kwa ile ile. Tuendelee kidogo msikilizaji katika mwendelezo wa simulizi Kikosi cha Siri sehemu ya kwanza, tukielekea mwishoni. Sawa. Sawa. Saa 3 za usiku Tony akiwa nyumbani kwake akiendelea na kazi zake katika ofisi yake ndogo, simu yake ikaita. Zilikuwa namba ngeni katika simu yake, akapokea. Hello, akasema. Hello Tony, ikasema sauti ya mwanamke. Hello, nani mwenzangu? Akauliza. Mimi ni Nancy, yule ni gari yako. Akasema Nancy, na sura ya Tony kabadilika, akakasirika. Unasemaje? Akauliza Tony. Samahani kama nimekusumbua. Nimekupigia simu kujulisha kwamba gari yako tayari imeshatengenezwa na kesho italetwa kazini kwako. Samahani sana kwa usumbufu wa leo. Akasema Nancy, thank you.
Uwe makini siku nyingine, akasema Tony. Are you asleep? Akisema kwamba amelala, akauliza Nancy. I'm working. Akamwambia kwamba anafanya kazi, akajibu Tony. Uko ofisini bado? Hapana, niko nyumbani. Unajishughulisha na nini Tony? Akauliza Nancy. Nancy, thank you for the call. Jitahidi sana kesho asubuhi nipate gari langu. Alimaanisha kwamba asante kwa kupiga simu. Akasema Tony na kukata simu. Huyu mwanamke ameniuzi sana leo. Hawa ndo wale ambao wanapewaga leseni bila hata kupata mafunzo. Akawaza na kuendelea na kazi zake. Baada ya kama dakika 20 ukaingia ujumbe katika simu yake. Najua umekasirika sana, hata hivyo usiku mwema. Tony akausoma ule ujumbe na kufuta kabisa. Huyu mwanamke tayari amenipa uvivu hapa. Yaani ngoja na mimi pia nikalale. Akawaza na kwenda zake kitandani kupumzika. Asubuhi aliamka mapema ili aweze kuwahi kazini, na wakati akiwa anapata kifungua kinywa ukaingia ujumbe katika simu yake. Habari za asubuhi Tony, saa 2:30 gari lako litafika ofisini. Tony akausoma ule ujumbe lakini hakujibu, akamaliza kupata kifungua kinywa akaondoka zake kuelekea ofisini. Asubuhi alitumia gari la kampuni yake. Alifika kazini na kuelekea moja kwa moja ofisini kwake na kuanza shughuli za siku. Saa 2 kamili za asubuhi akakutana na watumishi wote wa kampuni katika kikao kifupi cha kila siku asubuhi kabla ya kuanza kazi. Akiwa katika kikao hicho ukaingia ujumbe katika simu yake ulitoka kwa Nancy. Tony, gari lako tayari limefika ofisini. Shuka uje ulikague. Baada ya kikao kumalizika, Tony akashuka kwenda kukagua gari lake na akamkuta Nancy akiwa yuko nje ya gari lake akiwa anamsubiri. Habari za asubuhi Tony, akasema Nancy, lakini Tony hakumjali na moja kwa moja akaelekea kulikagua gari mahali ambapo lilikuwa limegongwa. Good. Umefanya vyema sana. Asante sana, ila jitahidi kwa makini, akasema Tony, na Nancy akampa ufunguo wake. Tony, nadhani sasa hakuna tatizo kati yetu, akasema Nancy. Hakuna tatizo ila kuwa makini barabarani, akasema Tony. Karibu katika duka letu la kuuza magari. Tunayo magari mapya kabisa ambayo yamewasili ya watu wenye hadhi kama yako, akasema Nancy. Unauza magari? Tony akauliza. Ndio. Tuna duka letu la kuuza magari. Tunauza magari mapya kabisa kutoka Marekani, Ujerumani na hata Japani pia. Karibu uchagulie gari. Nitafika siku moja kuangalia. Ninyi hapa mmejishughulisha na nini? Nancy akamuuliza. Sisi hapa tunatengeneza program za kompyuta, pia tunauza kompyuta. Kwa ujumla tunafanya kila kitu kinachohusiana na kompyuta. Ukiwa na tatizo katika swala lolote lile linalokuwa linahusiana na kompyuta, tafadhali tuone, tutakusaidia, akasema Tony. Asante sana, akajibu Nancy. Umeleta gari utaondoka na nini? Au gari langu linaletwa hapa muda si mrefu, akajibu Nancy. Nancy, asante sana, mimi nakwenda kuendelea kazi. Tony, kabla hujaondoka, akasema Nancy, na Tony akasimama. Pamoja na kutengenezea gari lako, lakini naona bado una kinyongo na mimi. Bado una hasira. Nakuomba usiendelee kuwa na hasira na mimi Tony. We can be good friends. Akamwambia unaweza kama marafiki wazuri. I'm going to invite you for the dinner one day and please don't say no. Akamwambia kwamba naweza kama marafiki wazuri. Kuna siku nitakualika kwa ajili ya chakula cha jioni na tafadhali useme hapana. Akasema Nancy, na kwa mara ya kwanza Nancy akalishuhudia tabasamu la Tony. Usinihisi vibaya Nancy, sina hasira na wewe. Mambo yamekwisha na hatuna ugomvi. Kuwa na amani, akasema Tony. What about dinner? Akauliza Nancy kwamba vipi kuhusu chakula cha jioni. I will think about it, akasema Tony kwamba ataliwazia na kumwaga Nancy akarejea ofisini na kuendelea na kazi yake. Tony akainuka na kukaa kitandani baada ya kumbukumbu ile kumjia. Najilaumu sana kumkubalia Nancy mwaliko wake wa chakula cha jioni, kwani kila kitu kilianzia hapo. Mapenzi yetu yalianzia usiku ule. Akawaza Tony na kuvuta kumbukumbu ya usiku wa kwanza kabisa ulioanzisha mapenzi kati yao. Ulikuwaje usiku huo msikilizaji? Ilikuwa ni saa 1:10. Ngoja kwanza bwana, sehemu ya kwanza imeishia hapa. Nenda ndani ya S-Mix hapo, anza sehemu ya pili utajua ilikuwaje mpaka mapenzi yakaanzia hapo alipoanzia. Kama unatumia iPhone njoo pale WhatsApp 0677062012 nikujuze nini kilikuwa mapenzi yao yalianzaje. Lakini mimi na mashaka na Nancy kule kugonga gari kule, mbona kama alikuwa amepanga hivi? Yaani kama alikuwa amepanga mchongo mzima kwamba agonge gari akatengeneze awe karibu na mtaalamu wa kuitwa Tony. Ana nia gani? Shida yake ni nini? Ila sawa, pengine ilikuwa ni bahati mbaya msikilizaji, mawazo yangu tu hayo. Na Jason bado sijamuelewa mpaka sasa hivi ni mtu mzuri au ni mtu mbaya? Na ni mawazo yangu tu. Sawa, Stella vipi? Huko ndani huko alikwenda kulala pale. Jamaa yuko kwenye sofa pale, afu jamaa binti kalala kitandani. Wana wiki mbili za kuishi maisha kama hayo. Kutatoka salama kweli huko? Jason akamwambia kama nao rudi anatema mate eti. Basi sawa msikilizaji, mambo yakoje? Simulizi yetu ni kikosi cha siri. Kipi hicho? Kinaingilia wapi na kinakujaje? Basi tutajua katika sehemu inayofuata. Mpaka hapo sina la ziada msikilizaji, kuwa nami katika sehemu ya pili ndani ya SMX Up right now. Kama unafuatia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi endelea kusubiri sehemu ya pili itakuja papa hapa. Kikosi cha siri kutoka Patrick CK. Director niko nyuma ya mic, Simulizi Mix wanasababisha kwa ubora sana.
Katika simulizi yetu hii tamu sana. Tukutane huko msikilizaji kujua nini kiliendelea. Mpaka hapo nasema bye bye na asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa sehemu ya kwanza mpaka mwisho wa sehemu ya kwanza. Natumai tutakuwa pamoja pia katika sehemu ya pili na mpaka mwisho wa simulizi yetu. Siao.